Mtoto wa jongoo alimuuliza mama yake baada ya kuwa mkubwa kwa umri, akamwambia, mama, kwa miguu mingi namna hii ninaanza wapi kutembea? Mama akamjibu mwanaye tena kwa maneno ya Kiingereza, move my son, move, keep moving my dear, know where to start. Maana yake anza kwa namna yoyote, mradi uwe na mjongeo wa kutembea. Maisha ni magumu kwa mlalamishi, maisha ni rahisi kwa anayejaribu. Nendeni mkajaribu, mtafanikiwa inshallah. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, siku ya leo tuko hapa katika mahafali ya 13 ya Chuo Kikuu cha Stella Maris, na tuko hapa kuwaaga wahitimu wetu hawa ambao muda mfupi kuanzia sasa wanaenda kuanza maisha mapya baada ya kuhitimu. Naomba kuzungumza machache kwa wahitimu kwamba naomba mtambue kuwa katika mashindano ya mbio, yani riadha, huchorwa vistari kwa kila mkimbiaji mbele yake. Vistari hivyo huitwa leni. Kila mkimbiaji hukimbia kwenye leni yake ili kuupata ushindi. Bahati mbaya sana ni pale ambapo mkimbiaji mmoja huiacha leni yake na kuangalia leni ya mwenzake, kisha na kumwona mwenzie anakimbia sana ama anakimbia polepole. Matokeo yake hawezi kumaliza mbio. Mwimbaji wa Kimarekani Miley Cyrus aliwahi kuimba akasema, I influence myself because I always try to be different and staying on my own lane. Kwa maneno mengine, wakati wote jihamasishe mwenyewe. Kila wakati jaribu kuwa wa tofauti. Kaa kwenye mstari wako. Ndoto yako si ndoto ya mwenzako. Ishikilie ndoto yako. Usigeuke kushoto wala kulia kuangalia ndoto ya mwenzio, kwa sababu kila mtu ana ndoto yake ya kuishi. Ukifanya hivyo utakosea na matokeo yake utakuwa mtu wa kulalamika. Zig Ziglar aliwahi kusema kuwa you don't have to be great to start, but you have to start to be great. Hivyo nawasihi katika kujibu maswali mnayojiuliza, iwekeni hofu nyuma, angalieni mbele kwa jicho chanya, kuwa na mwelekeo sahihi baada ya kuhitimu masomo yenu. Hatuna budi kutumia weledi, busara, hekima na utu, ubuntu. You have to be your brother's keeper, kama baba alivyozungumza hapa, pamoja na kutumia taaluma mlioipata hapa chuoni kwa kipindi chote cha kipindi hiki mlichokuwa hapa. Maamuzi sahihi ndiyo nguzo ya mafanikio kwenu. Usiige kila kitu kwa mwenzako. Ni vizuri kuiga yaliyo mema, lakini si kila kitu chafaa kuigwa. Tumieni uzoefu wa wakubwa waliowatangulia mtakapofika mahali pa kazi mlioko kazini, ama wale ambao hamjaajiriwa. Wakati wote muamini kuwa vyeti mlivyopewa peke yake haviwatoshi kuwapeni maarifa. Bado mna kazi kubwa ya kujifunza kukabiliana na changamoto zilizoko duniani.